Kudaka, NTV.
Na mtazamaji, ni taarifa ya Gabriel Kudaka ambayo amekuwa akiangazia biashara ilivyorejea katika eneo hilo la ajali kule Londiani. Tutapata taarifa tu baadaye kuhusiana na swala la miili kutambuliwa kule tu katika kafani ya ambapo miili 52 imewekwa ili kuweza kutambuliwa. Kumbuka kwamba ni miili mitano ambayo bado haijatambuliwa. Kwa hivyo tutapata taarifa hiyo tu baadaye. Tukisonga mbele, mvutano kuhusu bei ya mafuta iliyoongezeka hivi karibuni unaendelea kutokota, huku seneta wa Busia Okiya Omtata akitishia kuipeleka mahakamani mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta EPRA kwa kutofuata maagizo ya mahakama ambayo yalisitisha sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Mamlaka ya EPRA iliongeza bei ya mafuta kwa zaidi ya shilingi 10 hata baada ya Mahakama Kuu kusitisha sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Waheshimu katiba, wazitoe.
Kupitia mazungumzo Jumapili jioni na NTV, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtata alithibitisha kuwa atachukua hatua na kufikisha mamlaka ya EPRA mahakamani Jumatatu kwa kukosa kufuata sheria kikamilifu. Seneta mwenzake wa Vihiga Godfrey Osotsi anasema ni kitendo cha kutokujali kwa EPRA kuongeza bei ya mafuta baada ya maagizo ya mahakama. Amesema kuwa kupitishwa kwa mswada huu hakukuwa na utaratibu, kwani maoni ya wananchi hayakuzingatiwa kikamilifu.
Ambia ile shirika ya EPRA ambao wameongeza mafuta kwamba Omtata amepata orders ya koti, murudishe mafuta mahali ilikuwa. Munaongeza kodi ya mafuta na koti imekataa. Hiyo ni kuwa na kiburi. Kwa hivyo huyo mkubwa wa EPRA, wewe rudisha mafuta mahali ilikuwa. Na hiyo kitu ya finance bill tunaenda kuipiga, tutaipiga, tutaipiga na tutaipiga kabisa.
Kwingineko, wamiliki wa matatu wamelalamikia kupanda kwa bei ya mafuta, wakiongozwa na mkurugenzi wa Narok Line Limited Andrew Mwangi. Alisema ongezeko la bei ya mafuta litawalazimu kuongeza bei za nauli, hali itakayowahujumu wazazi, kwani wanafunzi wanatarajiwa kurejea shuleni wiki hii baada ya muda wa mapumziko kukamilika. Wameomba serikali kuondoa bei mpya ya mafuta, wakisema sekta zote za uchumi zitaathirika.
Tunaomba serikali, sisi hatuna ubishi na serikali, ndio tu serikali tunataka iwe na pesa, lakini ile kitu tunataka itoe hata kama ni shilingi 5, itoe shilingi 5 juu sasa imeongeza diesel na zaidi ya shilingi 12. Kwa hivyo sasa tungeomba serikali iongeze na shilingi 5. Tunajua serikali inahitaji pesa.
Zaidi ya hayo, wataalam katika sekta ya ujenzi na umiliki wa nyumba wanaonya kuwa baadhi ya miradi ya ujenzi huenda ikasitishwa kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta, suala ambalo litaathiri Wakenya wengi walioko kwenye biashara. Kadhalika, wanasema pia bei ya vifaa vingi vya ujenzi itaongezeka. Mamlaka ya EPRA iliambia NTV kuwa hawakuwa na mwongozo kutoka Wizara ya Fedha kusitisha tangazo la bei mpya ya petroli.
Na mtazamaji, tunarejelea taarifa hapo.